Ni Jumamosi nyingine ambayo Mwenyezi Mungu ametupatia uzima, siku ambayo tunasherehekea kuwa hai. Ni siku ambayo tumekuwa kule sehemu ya Bungoma ambapo tulikuwa tunaenda kuchukua mwili wa mzee Jairus Nambuto ambaye aliaga dunia wiki 2 zilizopita.
Sasa na
Mzee Nambuto alipoaga dunia alipelekwa katika makafani yale ya New Life Bungoma ambapo mwili wake umekuwa ukihifadhiwa hadi siku hii ya leo ambapo familia yake kutoka Ebusirati Bunyore kule Ebusirati sehemu ya Ekwanda wote wamekuja kuchukua mwili wakishirikiana na familia ya kule Nzoia ambapo mahali alikuwa amenunua shamba na mahali ambapo amekuwa akiishi miaka yake yote ya utu uzima.
Nina uhakika wawe.
Tulivyofika pale makafani ya New Life Bungoma, familia ya marehemu Jairus Nambuto pamoja na kanisa la ACK wote walipatana pale na wakafanya ibada fupi. Baadaye mwili uliondolewa tukielekea kule kwake nyumbani Bukembe, mahali ambapo amekuwa akiishi.
Nitapita kwenye uvuli wa mauti, nina wewe, sitaogopa kamwe. Mungu wangu wanishika mkono, wautuliza moyo wangu, sina mashaka, wanibeba mgongoni.
Mwili ulipelekwa hadi katika sehemu ambapo alikuwa anafanya kazi ya Nzoia Sugar, na baadaye mwili ukaregeshwa pale nyumbani. Ibada fupi ikafanywa pale, majirani wakatoa salamu na mambo yao ya mwisho kuhusu mzee Jairus kabla mwili kuondolewa, ambapo utaregeshwa nyumbani kwake kule Bunyore sehemu ya Ekwanda.
Ibadilishe yote, hata usiyafanye hayo yote, bado nitaamini. Sasa napaku
Hatuna mengi ila ni kupatia jamaa ya Jairus Nambuto, Mwenyezi Mungu awapatie nguvu wakati huu ambapo wamemlaza, wamempoteza baba yao, na Mungu atakuwa ni wa kuwaliwaza. Na tutaonana kesho wakati tutakuwa na ibada ya pili pale kanisani kwake ambapo amekuwa sehemu ya Ekwanda. Mbarikiwe sana na Mungu awe nanyi. Asanteni.
Sasa nina uhakika waweza kuniponya,
Usiniponye wewe,
hata usiponiponya
sitaabudu
masanamu.
Naelewa maji na moto nitapita kwenye uvuli wa mauti, nina wewe, sitaogopa kamwe. Mungu wangu wanishika mkono, wautuliza